Kilipojengwa pale chuo kikuu, ile hali zile tayari ishapanda thamani, si ndio? Maana yake hata pia wapangishaji wale wenye nyumba wanaopangisha sasa na wenyewe watapanda, kodi zitachangamka. Lakini si kodi, si wale tu, hata wafanyabiashara wenye walioko eneo lile la chuo kinapojengwa na wao kutachangamka, kwa sababu watoto wakiwa wanapata zile bomu wanakwenda kununua pale pale vitu. Kwa hiyo hata maeneo yale ya starehe siku za weekend watoto wanapenda kwenda kule bichi, kwenda wapi, wewe watachangamka. Lakini pia wale bodaboda wa mkoa wa Kagera hususan kwenye lile eneo ambako kumejengwa chuo kikuu, watachangamka, si ndio? Watakuwa bize kubeba vijana kupeleka makanisani, kuwapeleka bichi, kuwapeleka misikitini, lakini pia kuwapeleka sokoni, si ndio? Kwa hiyo automatically kile chuo kikuu kujengwa pale mkoa wa Kagera si tu kusaidia watu wanaokwenda kuajiriwa, lakini bado pia kitasaidia kwa sababu tunaona leo mtoto akiwa hapa Dar es Salaam akiugua, mzazi anatoka Kagera kuja kumuona mtoto wake hapa Dar es Salaam, si ndio? Nauli zile kwenda na kurudi. Lakini sasa kumbe mtoto akiugua pale chuo kikuu pale Kagera, maana yake ni nini? Mzazi atatoka Muleba atakuja pale chuoni, kwa hiyo gharama pia ni ndogo, si ndio? Lakini pia mzazi kutoka mtoto ameugua pale au graduation, si ndio? Maana yake mzazi atatoka Mwanza atakuja Kagera, sio tena kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam. Maana yake nini? Kwa hiyo hata meli iliyopo itakuwa bize kubeba wazazi, kubeba watoto wanapoenda likizo, si ndio? Lakini pia kuna mambo mengine ambayo hayakuepeki. Kuna harusi zinatokea kwenye familia za watoto wale wanaosoma, lakini pia kuna misiba inatokea. Kwa hiyo mtoto anatoka Dar es Salaam chuo kikuu anakwenda Kagera au anakwenda Mwanza. Sasa kumbe kukitokea mambo kama misiba, harusi, vipaimara, si ndio, kwenye familia mtoto anatoka Bukoba mjini chap anakuja Mwanza, wanakwenda Geita, wanakwenda Mara, wanakwenda Shinyanga, si ndio? Ya, kwa hiyo haya yote haya, hizi zote hizi ni jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake. Kwa hiyo haya ni mambo ya mkoa wa Kagera. Mkoa wa Kagera kuna mambo mengi sana. Yaani kila wilaya kumetekelezwa miradi na kutekelezwa tena. Mimi nimeongea machache tu na niendelee kuwashukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kagera, Bi Fatuma huyo Mwasi ambaye pia ni Hajat, amekuja na baraka kule. Tumeona masokoni, tumeona stendi, sasa tumeona chuo kikuu kinakwenda kukamilika na mara moja sasa Kagera taanza kuchangamka. Mbunge wa Bukoba mjini nini Advocate Byabato, wabunge wengine, madiwani, wakuu wa wilaya na wasaidizi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya ni mambo makubwa yaliyotekelezwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake. Na sisi Samialism lazima tuseme. Tumetoka.